Mheshimiwa, kama unavyoona kazi yako imeenda vizuri. Yale mafutu yote ukatuambia tukatekate, mafutu ya mianzi na zile nyasi ambazo wanaziita magugu zikazokuwa ngumu ngumu, zote tumezipiga tayari, na kazi yako imeenda kwa weledi zaidi. Na ulipotukuta hapa, tupo katika ungo ya mwisho tunamalizia.
Kazi nimeiona. Hivi siku nawapeni hii kazi tulikubaliana mfanye ndani ya siku ngapi?
Ulisema siku moja.
Hivyo mnaweza mkaniambia leo siku ngapi mko shambani mwangu mnafanya hii kazi?
Kwa kweli leo kama sikuseni siku ya tatu.
Siku ya tatu. Hivi mnajisaulisha wakati tunapena hii kazi tulikubaliana kabisa mtafanya hii kazi ndani ya siku moja tu. Inastaajabisha leo kuonekana leo ni siku ya tatu mko shambani mwangu mnafanya kazi. Ndio makubaliano yetu haya.
Ila mzee, muda mwingine tukaaga njaa. Tumekuja siku ya kwanza tumeipiga nusu, tukaja asubuhi yake tukaipiga robo, na leo tumekuja kumalizia nusu na nusu na robo iliyobaki.
Hivyo kijana hauna akili timamu. Au niseme nyinyi wote hamna akili timamu. Wakati nawapeni hii kazi, kumbuka tulikubaliana hii kazi mtafanya ndani ya siku moja tu. Alafu leo siku ya tatu mko shambani kwangu mnafanya hii kazi. Hivi mnanihakikishia vipi usalama wa vitu vyangu shambani? Nimefika nimishie hapa mlipo nyinyi. Sijafanya ukaguzi katika shamba langu. Sidhani kama vitu vyangu viko salama. Miogo yangu hamjamaliza huku chini.
Kaka, ina maana uko serious kabisa uondoke niache peke yangu katika hii nyumba?
Kwa hiyo wewe ulitaka mimi nifanyaje? Hali ya kuwa kila siku tunazungumza jambo moja alafu wewe unakuwa mimi unielewi. Unataka mimi nifanye nini? Mara ngapi nakwambia hivi vitu unavyoviendekeza sio vitu vizuri. Wewe unaona uchawi ndio kitu cha msingi, ndio unaona vitu vya maana kuendekeza. Vingekuwa vitu vya msingi hata mimi ningetolea macho. Wewe baada ya kuombea utishishwe vitu vya msingi, mashamba labda majumba, unapokea mikoba ya uchawi, itakusaidia nini? Sikiza nikwambie. Natambua fika kabisa mwisho wa uchawi ni ubaya. Endapo utaambiwa toa kafara, huna wa kunitoa zaidi ya kwangu mimi. Hilo nimeshaliotea na nimeshalijua. Kwa hiyo mama, mimi bado najitaka, najipenda. Siwezi kuendelea kusubiri kifo changu. Mimi nina akili zangu timamu. Sawa?
Mnatazamana sio? Nauliza miogo yangu hamjamaliza huku chini? Kwa kuwa mmeshindwa, mkashindwa makubaliano yetu ambayo tulikubaliana kwamba ndani ya hii kazi mtafanya na siku hii moja. Kwa vile mmeshindwa kazi. Sasa basi, kwanza silipi.
Hapana mzee, tambua nguvu ni mali, na kazi ilikuwa ngumu humu shambani. Na kingine si sio mashine wala sio misukule wako.
Nyamaza wewe. Mpuzi nini? Alafu sasa nikitoka hapa sihitaji munifate na msinitafute.
Mzee, tatizo anachukulia kujuana, sio staarabu.
Mzee, oa.
Kwa kuwa unajikuta kwamba una hela.
Oa, sikia washikaji zangu. Wewe mzee mnamuelewa?
Najipenda sana. Kama unaona vitu vya msingi endelea kuvifanya, lakini mimi niache. Ninakoondoka najua mimi. Unanielewa lakini?
Lakini kaka, huu sio uchawi. Hizi ni mila ninazoziendeleza za kutulinda mimi na wewe humu ndani.
Halo aku, ni kweli wewe bumbuazi kabisa uelewe. Kinga ina maana wewe unalindwa na huo mkoba, sio Mwenyezi Mungu, si ndio maana yake? Sasa kama unaona hiyo ndio kinga yako iendeleze. Lakini mimi siwezi kukaa kuendelea kuangalia vitu vya kipuuzi ambavyo unavifanya humo ndani. Yaani wewe kila siku umekuwa mtu wa ajabu ajabu, unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki, unadhani mimi nitaendelea kuvumilia? Endelea kukaa kuendelea kufanya hivyo vitu, lakini mimi siwezi kuvumilia, niache niondoke. Sawa, nimemaliza.
Lakini kaka, tukae chini kidogo tuzungumze.
We! Wewe ukae chini na uzungumze na nani? Eti tukae chini tuzungumze? Karibia miezi 18 tunakaa pamoja tunazungumza na kuelekeza, unakuwa unielewi, ndio unielewe leo. Sitaki mjadala na wewe, nimemaliza. Niache niondoke. Niache na maisha yangu. Na kuanzia leo hesabia hauna kaka kama mimi.
Hebu tuzungumze kidogo.
Usinisogelee, usinisogelee. Tena nilikuwa na imani sana kukustaki karibia karibia humo, niache, usiniguse. Maisha mema.
Hapana kaka.
Niache, niache.
Kaka, lakini kaka usifanye hivyo. Ai, Mungu wangu. Anaondoka, sijui nitamwambia nini mkuu mimi.
Maokoto, mimi nadili na wewe, mimi yule mzee simjui, wewe ndo unamjua yule mzee. Wewe umekula njama na yule mzee.
Sasa mtadili na mimi kivipi sasa? Wakati ndo tunamdai hela, mimi mnanidai hela.
Wewe ndo ambao ulikuja nyumbani ukaniambia kuhusu hiyo kazi. Mimi simjui, kishindikana mimi nachukua cha juu. Kingi, anachokiongea unamuelewa?
Hii kazi tusingefanya bila wewe. Na yule mzee unamtambua wewe. Kwa hiyo hatuwezi kukubali. Tunaongozana mpaka kwa mzee tukachukue chetu. Ikishindikana Tutachukuliana sheria mbaya.
Mimi nina imani ile hela anatoa.
Bwana tusiongee sasa, tusipoteze muda, tuende huko kwa mzee wako huyo.
Oa mwanangu, shuka kwanza.
Eh?
Shuka.
Imeharibika au?
Oa, shuka kwanza sasa, mbona hivyo? Usiniletee pigo hizo babu. Unajua nashindwa kukuelewa mwanangu.
Kwa nini sasa?
Umefikia kupandia tu chuma afu unaniambia mwanangu nitekenye. Sawa, nimeulizika na wewe. Nimetekenya mwanangu. Afu hatua ya mwisho unanileta huku wapi huku sasa?
Mwanangu, unajua ulivyosimamisha chuma mimi nikajua kuna kitu kimezingua kwenye bomba, unajua? Alafu sasa nashangaa tumesimama unaoleta itikeli kama hizo. Mimi nakuwa sikuelewi. Na swala la kuhusu kwamba safari tunaenda wapi? Wewe washa chuma tuendelee na safari. Sawa? So unasimama sehemu kama hii unaniuliza vitu kama hivyo.
Wewe sikia. Sawa. Niachie ndogo yangu mimi nigeukie hapa kwa sababu mimi nashindwa kukuelewa. Afu kuchaka mwanetu. Wewe fanya hivyo maniga mimi nigeuke.
Kwa hiyo uamini kwamba hela yako nitakulipa au unazungumza hivyo namna gani? Vipi? Fafanua vizuri, sijakuelewa.
Oa, sio mpaka tulete masingeli babu. Wewe vipi babu? Usichokelewe wewe maniga mpaka tukufunguke funguke umekuwa mamalamati au feti.
Unatambua fika kabisa uliposimama hapa sio sehemu ambayo mimi naenda. Kwa hiyo nikugehela afu ugeuke urudi. Mimi huku niende kwa miguu. Si ndio maana yake? Ndio makubaliano yetu.
Mpigie baba yako simu afu akupeleke. Wewe nigee hela mimi nigeuke.
Wewe mwanangu, acha itikeli kama hizo mwanangu, inakuaje? Mimi mbona sikuelewi? Unaniachaje sehemu kama hii? Washa chuma tuendelee na safari. Safari bado inaendelea. Unaniachaje sehemu kama hii?
Oa, sikiliza, usinisimamishie misuli sawa? Afu mimi mwenyewe ile ile. Nimekwambiaje? Siendelei nini? Siendelei nini? Siendelei safari bro. Wewe fanya mazingira yako mimi nipite. Umeelewa? Mimi siwezi kulizika tu umefikia kukalia ndinga afu mwisho wa siku unanileta chaka kama hizi hapa hizi. Mimi nakuamini vipi mwanangu na mabegi kama umefungia mazana. Wewe pita.
Sasa mwanangu, wewe bisho gani mwanangu ambao unakuwa na nidhamu ya oga muuni anakuwa hivyo?
Oa, wewe usiniletee mambo ya mamalamati wewe vipi babu, nitakuja nikufyonze wewe mwanangu.
Kiongozi, kiukweli nimeshindwa kumzuia yule mtu kuondoka. Na kama unavyomjua kakaangu, akizamilia jambo hamna mtu yoyote anaweza kumzuia. Kwa hiyo nimekuja kuomba ushauri, nifenyeje?
Melissa, umeweza vipi kumwacha yule mtu anaondoka, na kati unajua yeye ndio funguo pekee wa ule mkoba? Hivyo basi fanya apatikane yule mtu tuweze kufanikisha jambo lako, na kaa ukijua hakuna umalikia unaopatikana kirahisi namna hiyo.
Afu unanileta machaka kama hivi. Wewe mimi nakukubali vipi mwanetu afu sikujui. Umeelewa? Mimi nikajua unanipeleka ruti za town pale pale mwanangu, afu mwisho wa siku unanileta mangonjera kama haya, mimi nakuamini vipi sasa? Afu una mabegi una nini? Afu mimi mwenyewe ile ile. Toa amani umezinda. Baridi, chekecha unaniletea pigo za kimama. Au unataka nikupeleke geto au? Basi kalia ndinga tuweze tu geto basi.
Acha hizo mwanangu.
Wewe vipi babu, chekecha? Chekecha au unataka vipi babu? Au nikusagule? Ila sio umekataa kutoa nikusagule? Pita mwanangu, wewe vipi babu? Mbona unaniletea kodi kama hizo wewe vipi?
Kwa mwanangu uko serious kabisa unaniacha au sio?
Kamuulize baba yako.
Oa, oa. Oa bro. Oa. Yaani unajua bodaboda wengine wanavuta bangi vibaya kweli yani.
Kwa hiyo nakuomba mtafute yule mtu kwa hali na mali aweze kupatikana. Sawa?
Sana fenyeje? Na wakati sasa hivi ametoka muda, yani sasa hivi akashafika mbali.
Melissa, imani yangu inaniambia huyo mtu hajavuka mipaka ya hiki kijiji. Hivyo basi inabidi utumie nguvu zako ulizonazo sasa aweze kupatikana yule mtu. Sawa?
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Yaani amenifikisha sehemu, alafu sehemu ambayo naenda ilibakia kidogo tu kufika. Anakubali kuacha hela anarudi lolo sio mzima kia Mungu. Sasa wewe mimi kweli nitapata tena usafiri huku tena? Da. Sasa hapa amemkomoa nani?
Ametumia mafuta yake, ananiacha sehemu kama hii. Baada ya amaliza safari achukue hela yake arudi, ananiacha sehemu kama hii. Au ametumwa. Unaweza ukakuta ametumwa yule. Ba. Sasa huku kweli kuna pikipiki kweli, huku kuna usafiri. Maana unaona kama msitu tupu huku, umefunga msitu tu. Ila fresh.
Umeniitia nini? Maana umeniita muda ambao nilikuwa na kazi ngumu sana ya kufanya.
Ni kazi ipi?
Nilikuwa naandaa uzembe wa kufua maiti kwa siku ya leo.
Sawa. Nilichokuitia, nina jambo moja nataka unisaidie kulifanya.
Tayari nimesha. Ni kuhusu funguo ya mkoba wako. Hilo ni jambo dogo sana. Ni kumwekea kiza huko aendako na vikwazo ambavyo vitamtisha. Atarudi mwenyewe. Hapo tutakuwa tumekamilisha jambo letu.
Sawa, nahitaji sana msaada wako. Sitaki kumthibitishia kakaangu upande wa pili.
Sawa. Acha nikadili na jambo langu. Nikimaliza nitadili na la kwako.
Sawa.
Mheshimiwa, kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nimefuata hela yangu na sio kingine. Haijalishi ile kazi tumefanya siku 3, siku 4 wala siku 5. Nimefuata fedha yangu.
Sasa acha nikwambie kitu wewe kijana. Wakati natoka kule shamba, unakumbuka niliongea kauli gani? Au lugha ambayo niliongea nyinyi hamuelewi? Niliongea Kichina, Kijapani, Kithailand, Kiingereza.
Kiswahili.
Sasa kama niliongea Kiswahili, kwa nini umeshindwa kunielewa?
Kumaanisha nini wewe? Wakati tulikubaliana nikimaliza kazi unanipa hela yangu, wewe vipi sasa? Eh? Wewe wasikia kwa nini unanichukuliaje wewe? Eh? Wewe kwa kuwa umekuanzia unajua nitakuheshimu. Mimi nikakuvunjia heshima wewe. Na ukiangalia wale wenzangu, yeye ndio waka nimewaungisha mimi na mimi ndo ananijua. Na kitendo na kitu alichoniambia, nikija huku nikirudi kule nyumbani nirudi na fedha yao. Nisipotoa fedha naweza kanifanyia kitendo chochote kile. Na mimi naweza nikaharibikiwa, wakininyang'anya vitu vyangu.
Alafu wewe unavyoonekana ni mgumu sana kuelewa. Acha nikwambie kitu. Ile pesa siwezi kulipa kwa kuwa umeshindwa kukizi vigezo vya makubaliano ya shambani kwangu.
Nimekuleta duniani kwa lengo moja tu, uje kufanya kazi zote ninazozifanya mimi. Na baada ya masaa 6 unatakiwa unywe mikojo ya binadamu wa kiume ili usioze. Sasa basi, ninakutoa katika muonekano wa mfu na kukuweka katika muonekano wa binadamu aliyo hai.
Wewe nini?
Kojo.
Nilishakwambia kuwa utakunywa mikojo ya binadamu wenye jinsia ya kiume na sio ya kike. Haya, nyosha njia hiyo huko.
Makubaliano gani wewe? Kuna makubaliano zaidi ya kusema nikimaliza deni wako unatupa hela yetu? Wewe mbona unanichanganya mzee? Alafu sikia, mimi sijakuja kuimba ngonjera hapo. Sijui unanielewa? Mimi hapa nimejaa kitu kimoja tu, hela yangu, mimi sielewi. Wewe ile deni wako umenipa mimi na mimi nimewapa wale. Na wale wananijua mimi. Matokeo yake ikionekana mimi wale hela hawapati, mimi atanichukuliaje? Eh?
Sawa. Tufanye nimekuelewa. Kwa hiyo hii pesa nimpe nani kati yako wewe na wewe nyuma ulifuatana naye?
Ah, bwana mzee unazidi dharau. Mimi si nimekuja peke yangu hapa.
Sasa nisikilize. Kuanzia sasa mimi na wewe, haya ndo makazi yetu tutakayoishi. Fanya mizunguko yako yote, usisahau kurudi hapa. Hivyo basi, nakuamuru uende ukatafute kitu ambacho kinakustahili. Limebakia saa moja tu ili atimie masaa 6. Ufanye hivyo kwa haraka sana kabla hujaoza.
Mkojo.
Sasa huo mkojo ndio ukautafute huko mtaani. Alafu kingine, usije ukabishana na mtu yoyote
Wenzangu nimewaacha nyumbani. Alafu unakuja kuniambia sijui niliofuatana naye nyuma.
Shida yako wewe, si mwelewa.
Oa.
Nisikilize. Niko tayari kukupa hiyo pesa. Ila sasa nifahamishe kati yako wewe na wewe ambaye umefuatana naye huko nyuma.
Hela unipe mimi? Kwani kuna mwenzangu gani niliofuatana naye?
Yule mwenzio ulifuatana naye. Maokoto wapi? Ah, ulimwengu wetu, acha tujivunie tutawale.
wala kumfanya mtu yoyote kitu kibaya.
Najua binadamu domo.
Sawa, hata kama wakawa domo, iwe kwako iwe kwa mtu mwingine, usiwafanye kitu chochote. Na kusisitiza tena, usije ukasahau sehemu ambao unakaa. Unaweza ukaenda.
Kwani mmechukua maamuzi gani baada ya kutokulipa hiyo pesa yenu? Maana kamili sana mchezo mdogo rafiki yangu.
Maamuzi tuliochukua sisi tulimfuata Maokoto naye akasema ataenda kwa yule mzee. Kwa hiyo hatujajua huko atarudi na majibu gani. Ila akirudi na maneno tu, sio hatuwezi kukubali.
Lazima tutafuatana, kitanda kikawe mali yetu.
Makubwa. Kwa hiyo mnakubali vipi kwenda kufanya kazi kwa wewe Mkalume wakati mnajua tabia zake hapa kijijini? Tapeli mkubwa.
Shida mwenyewe sisi tunaelewa kwa hali ya sasa hivi ilivyokuwepo. Kwa hiyo hatukufanya makosa kwa sababu tulienda kujitafutia pesa kidogo. Tuweze kutusukuma hata kwa siku mbili, huenda tunaweza tukanunua sabuni.
We kaka vipi? Mbona kwa tumechota maji hapo unachukua kivipi sasa?
Poa bro. Mbona toka tu huku nafikia kuchukua maji? Na kuaje?
Mambo gani hayo unatufanyia? We kaka wapi? Kwani wewe kichaa eh?
Wewe ndio ustaarabu wa wapi? Wewe wa nchi gani bwana? Wewe wa Tanzania au? Hebu rudisha maji kwenye ndoo kwanza.
Rudisha hayo maji.
Rudisha maji kwenye ndoo.
Wewe mwenyewe ni kichaa eh? Sasa hata alielewe eh?
Kingi, Kingi. Kingi. Kaenda wapi tena? Wa Kingi. Vipi sasa? Kuna usalama kweli ndugu yangu huko kutoka mbona mema hivi?
Usalama kutoka wapi kijana wangu? Yaani huwezi amini. Natokea kisimani. Nilienda kuchota maji ili nije kuoga. Oh, nimekutana na mtu wa ajabu. Usoni kama fuvu.
Ndugu yangu, unachokiongea kina uhakika?
Niko sahihi kabisa. Siwezi nikakutania. Oh, nimekutana na mtu wa ajabu mwanangu.
Oh Kingi, hii ndugu yangu mikosi. Mimi nakwambia hii mikosi ndugu yangu. Nilichokutana nacho mimi kwa Nkaruma. Hata nikakwambia huwezi kuamini. Ndugu yangu nakwambia siendi tena, kama nyinyi mnaenda nendeni peke yenu, ila mimi siwezi kwenda.
Unataka uniambie hujarudi na pesa?
Mimi sio nakwambia nitarudi na pesa kati nimeona mambo magumu.
Kijana wangu, hizo dharau. Hizo dharau kubwa sana. Ujue nguvu kama nguvu. Usitaki kuniambia kwamba hujarudi na pesa. Haiwezekani kitu kama hicho. Pesa ni pesa tu. Afu nguvu ni nguvu. Zile nguvu. Oya.
Sikia, mimi najua kwamba nguvu tumetumia wote, hata mimi nimefanya kazi pia vile vile. Ila kusala kwenda kudai tena hela kwa Nkaruma. Kwanza wewe mzee nyoko, mimi pale siendi tena, labda muende nyinyi.
Oya kijana wangu, nilikotoka kwenye matatizo.
Kila kinachotokea kwa ajili ya huu mkoba kina sababu. Kumbuka mbele yako kuna njia mbili tu za kuchagua, njia ya mwanga na njia ya giza. Na endapo utataka uwe mmiliki halali wa huu mkoba, inatakiwa uchague njia ya giza. Na vile vile kakako ni muhimu sana, lazima tumlete hapa.
Sawa, hii kazi nakutegemea wewe, maana kama unavyojua nataka kuwa Concord kama alivyokuwa marehemu bibi yangu.
Sawa, acha tupige kazi kabla jua halijazama, na kuhakikishia kakako atakuwepo hapa.
Kwani tofauti na kaka yangu kuwa fungua mkoba wangu, ana kazi nyingine tofauti na hii?
Hapana, kazi yake ni hii tu.
Sawa.
Mbona kama nimepotea? Maana nimetembea umbali mrefu sana, karibia vijiji 9 nimepita, ila hamna matumaini ya kufika huko niendako. Du! Sasa niendelee na safari au nirudi nilikotoka? Ila hapana, hapa ni kusonga mbele tu. Let's go.
Alafu na wewe unataka kuniletea matatizo. Oa hizo kodi unazopiga mimi sikuelewi kabisa yani. Oa tunaongozana mimi na wewe hadi kwa Mkarumba tunaenda kuchukua hela yetu. Oa Oa mimi sikuelewi kabisa yani hapo kijana wangu hapo ndo unataka kunivuruga kabisa, yani unataka kunitoa kwenye njia hii.
Kingi naona nitamasiala. Wewe umewahi kujiona wawili wawili?
Kujiona wawili?
Umewahi kujiona wawili? Yaani wewe una mwenzako. Ndio yamenitokea mimi, yaani mimi niangalia najiona mimi. Kila kitu copyright nilivyo nikiangalia sendo chini, suruali, ili koti, ni kila kitu. Afu unataka kuniambia mimi nirudi tena kule? Ah, ndugu yangu tutakuwa uongo.
Ah, usinipigie kodi kama hizo kijana wangu. Wewe vipi? Hayo mambo ya Kamlaza akiwa kwenye movie. Unanipigiaje kodi kama hizo? Serious kabisa, inawezaje kutokea hivyo?
Kwenye movie wapi kati mwenzako nimeona live ndugu yangu, mimi nakwambia, wewe masiala.
Oa Unachukulia na kuwezana au sio?
Ah, ukuweza wapi ndugu yangu?
Subiri kwanza. Oa, tuheshimiane, subiri kwanza.
Oa, sasa kingi unataka kufanya nini sasa? Ah, sasa bali sababu wewe ndugu yangu tutafikishana hapa. Ah. Oa mwanangu sikia. Mwanangu kufikia kubaya.
Oa, nipeleke kwa Nkoroma nipeleke.
Sasa bango la nini?
Oa siwezi kukubali kabisa. Au nikufumue mimi
Ah, hapana, hapana, isifikie huko kingi. Niache sasa.
Nitakufua yani kijana wangu sikia. Oa Tuondoke tukachukue hela.
Ila ndugu yangu unaniforce kila mimi.
Nipeleke kwa Nkarume tukachukue hela. Naniletea mimi kodi za kike hapo. Oa. Utafika tu.
Ah, mzee, si tuseme tunashukuru sana. Na hiyo fedha uliyotugea tumelizika kabisa. Tuseme tu Mungu akubariki, ubaki salama.
Basi hamna shida. Na siku nyingine mkihitaji kazi, msihofu kuja kuniambia. Kwa sababu kama mlivyoona, lile eneo la shamba ni bado kubwa sana. Sawa? Kwa hiyo na mkija kunifanyia tena kazi, nitawapeni zawadi na pesa, na maanisha nitaongeza pesa nyingi. Sijui mmenielewa?
Sikia, sijui Nkaruma, sijui Nkarume, mimi naendelea yangu mabloka yake atajua mwenyewe.
Hi.
Mimi nakwambia. Unaona sasa. Copyright kabisa ndugu yangu. Ah, bingwa wa kunishikia barangu na kunishurutisha kunipeleka mpaka kwa Mkaruma kwenda kudai ile fedha. Unatoa komenti gani kwa lile tukio lililotokea kule kukutoa sisi kopi?
Kama kweli kijana wangu, hii dunia imejaa na mambo mazito ambayo sisi hatuyafahamu. Ila kijana wangu, nimemuona pacha yako copyright kabisa.
Hata mimi nimekuona amevaa jezi ya Stropani.
We mtoto, mbona umesimama njiani hapo hali ya kuwa unajua kabisa hapo wanapita watu? Je, endapo inapita pikipiki hapo akakugonga, utamlaumu nani?
Nakushauri rudi ulikotoka. Huko unakotaka kwenda huwezi kufika.
Wachawi wana changamoto kweli. Kwa hiyo wewe ndio umetumwa uje kunizuia mimi safari yangu, au sio? Kwa sababu ninajua fika kabisa hii ni plani. Na hili swala lazima dada yangu na wapumbavu wenzake wanahusika. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Umeshanielewa? Yaani ulivyo hivyo, yaani kwanza kwa nini watoto wadogo kama nyinyi mnavishwa vitu kama hivi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama umeagizwa au umetumwa kwamba kanzuie yule mtu aweze kurudi, nikwambie tu kawape taarifa. Yaani kwa vikwazo hivi ambavyo mnaniletea siwezi kurudi kamwe. Sawa?
Copyright kabisa kama wewe.
Huyu Karuma inavyoonyesha ndo kawaida yake. Anawafanyisha watu kazi alafu baadaye anakuja kuwatisha kwa kuonyesha mazingaombwe. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali. Lazima pesa yangu nikaidai na nitaipata.
Kwa hiyo mwanangu unaendelea kung'ang'ana. Kwa kile kilichotokea pale unaona masiala. Wewe ndugu yako kweli hauna akili timamu. Wewe sikia, mtu ameweza kukutoa kopi wawili. Yaani unajua huyo ana uwezo mkubwa. Anaweza kukutoa mpaka roho yako.
Lazima ning'ang'ane kwa sababu nimetumia nguvu. Mimi babangu amenikatia eka 4 shambani na nimepiga matuta 6 tu na sijaweza kuyarudia. Nimepiga upande mmoja na nimeacha hivyo hivyo na nimepanda viazi. Kwa hiyo kule nimejitahidi tu kwenda kupiga zile eka 2 kwa sababu nilikuwa na shida ya pesa. Kwa hiyo siwezi kukubali.
Na kawaambia yule mtu ambaye mmeniagiza nikamzuie safari yake hawezekaniki. Analindwa na mizimu ya kwao, mizimu ya Biti Chamira na Biti Meto, sawa?
Wewe usiwe mbishi, ukiwa mbishi kitakacho kukuta usilie na mtu.
Kulia akinikuti kitu chochote, nikwambie, sawa? Wala alinikuti jambo lolote litakalo stopisha safari yangu. Yaani ndo nimeshaamua mbele mbele, no kurudi nyuma, never give up. Sijui unanielewa? Siwezi kurudi nyuma, hii inaenda mbele. Sasa kama wamekutuma, ngoja nikupe salamu. Unaijua konzi ya mwenye ya Chirunda au unaisikia sikia? Umewahi kupigwa konzi hiyo mpaka ukabonyea ukazama chini? Ndio kupigwa eh? Sasa ngoja nikutandike konzi moja ukawape taarifa wacha wenzako kwamba niliokutana naye mpumbavu. Mama. Eh? Uchawi upo.
Utarudi ulikotoka au utaendelea na safari?
Bado hamjasema. Yaani mpaka mseme. Mama yangu.
Ndugu yangu, mbona umeganda sana hapa alafu upo njia panda? Alafu unaonekana upo sawa. Shida nini?
Kweli kuna jambo mbaya ambalo limetokea hapa nilipokuwepo, wala siko sawa.
Jambo gani hilo?
Sasa sijajua jambo hili hapa kijijini kwetu, matatizo haya au la tu ni tatizo tu la muda mfupi ambao linapita tu hapa kijijini kwetu, sina uhakika. Ila wakati natoka hivi mtaani na kuja huko kwenu, kuna mshikaji mmoja nimpishana naye, yupo tumbo wazi, ila tu muonekano wake ni kama tulivyokuwepo sisi, ni wa kawaida tu, ila nina wasiwasi na yeye. Badala ya kumuona moyo wangu kwanza ukaenda mbio na nywele pia zikasimama. Yaani mara tu usoni nikajisikia asili ya giza, afu nikaona nywele moja moja. Msisimuko hatari, kama jinsi kwamba ukinywa kinywaji chenye gesi kama vile Pepsi, ile msisimuko wake ndio jinsi kama jinsi nilivyoona hapa. Wala siko sawa kweli.
Ya, umeanza na wewe kodi zako. Sasa wewe binadamu wa kawaida inawezekanaje kawaida?
Halo, kweli wachawi hawawezi kushindwa. Maana ukiniambia hii chandimu uongo. Hakuna chandimu ya namna hii. Yaani wamezamilia kabisa. Yaani wamezamilia mimi kunirudisha nyuma. Yaani naona kabisa wameamua. Hiyo wameamua. Kikosi. Yaani naona kikosi kabisa.
Kikosi cha Yanga nakiona.
Mwanangu, hiki ninachokiongea ni cha kweli na wala sio cha utani. Najua mwezi kuamini hawa mwezi kuelewa kwa kuwa nyinyi watoto wadogo sana. Haya mambo tunajua sisi wenyewe wa zamani, ambao ni maji mengi ni kina kirefu, ndo tunaelewa haya mazingira.
Pole kwa matatizo.
Sawa, imepoa na ina noma. Ila nadhani huu mguu ni wa heri kwangu mimi. Mguu wa faida wa wanangu, mguu wa hela. Wa kingi. Mwanangu, naomba story mwanangu, mguu wa hela kwa mzee kule.
Ndugu yangu, ni bora tu nikwambie ukweli. Kwa kweli huu mguu, huo mguu wako sio heri kwetu, sio heri sana. Maana kwa kitu nilichokutana nacho kwa Mkaruma au tulichokutana nacho sisi wawili na rafiki yangu, hata tukakwambia hautakuja kuamini hata kwa siku moja.
Oh, usiniletee pigo ambazo hazipo. Naomba hela. Kama mmekula nchi mmeungadili wewe na jamaa mnizime hiyo hela mwanangu, mimi siwaelewi. Nataka changu.
Kwa hiyo kipengele kipi ambacho hujakielewa kijana wetu?
Namuona Aziz Ki, Mwamnyeto kati kabisa. Da, Aucho kati. Kwa pembeni yule kule nani? Alo amezamilia, yani mchawi hawezi kashindwa. Wameamua kabisa mimi nirudi nyuma. Da, ila nasemaje? Niwaambie tu. Yaani katika mtu ashindike ene kwenye hii dunia, mimi hapa. Sijui mnanielewa nyinyi madogo. Kama mmetumwa ili mnirudishe nyuma, mmefeli. Siwezi kurudi nyuma. Hey! Blood kinywani, damu. Da, siwezi kurudi nyuma. Mama yangu.
Jamaa kakuelekeza. Kwa hiyo tunawezaje kukutapeli kwa mfano wakati sasa wenyewe tunajua ile kazi ngumu na kazi tumeifanya wote. Tunaanzaje kwa mfano tukakutapeli wewe afu ila tukasisi peke yetu?
Oya, unanichekesha mwanangu, hizo pigo zako wala sio poa. Kumbuka ile siku ambayo tumetoka pesa ambayo tumeenda kuonesha na yule mzee. Mimi na tulikuwa letu moja. Tulipanga mimi na tukanyang'anya kitanda cha huyu jamaa, kitanda cha ambao tukateke. Leo unakuja kuniambia kwamba mwanangu pigo ambalo mlizoenda kuzikuta kwa mzee sio poa, sio kweli. Nataka changu.
Kama utakuwa muelewa, nadhani utaniamini na utanisikiliza. Kwa kweli nilifuatana na Maokoto tukaenda kwa Mkaruma. Nilipofika kule, huwezi amini, tumejikuta wenyewe copyright kabisa, wanatoka ndani na wakimshukuru yule mzee.
Oya, oya, hizo pigo za babu yako zenzi ya vita za majimaji. Usiniletee leo mimi hadithi yako. Nataka changu. Alafu mwanangu snitch. Hiyo hela naitegemea. Nimetumia nguvu kwa niaba ya familia. Badala ya kuona nilijua kwamba napata hela naenda kununua mchele naenda kula na familia. Alafu isitoshe Majengo amechinja leo kuku wa kutosha kule. Nahitaji hela nikale supu kwa Majengo. Kuna kuku kule mimi nawaelewa nini? Ila habari ambazo unazileta wewe za kiboya, wewe shoga na wewe mapimbi nyinyi.
Oa, jamaa wako anakuwa mbishi. Akinifuata tena, nitamchukua, nitapeleka katika nyumba ya Mkaruma. Nitamuonesha pale ili aende akadai hela mwenyewe.
Sio mbaya. Kwa ajili yeye ni mbishi kama nilivyomkawa mimi. Ni vizuri tu kumpeleka kikamtokea kama kilichonitokea mimi.
Hey, kaka huyo. Karibu kaka. Eta nikupokee bei. Hey. Na mambo bado, nsafiri kafiri kaja.
Mimi sikuona sababu ya wewe kuondoka hapa nyumbani na kuniacha peke yangu. Au wewe umeona uko sahihi kwa ulichokifanya?
Sikia nikwambie. Na ndio maana nimerudi hapa nyumbani. Lakini vile vile unatakiwa usituke kitu gani kimenifanya nirudi hapa. Unajua nilifika mbali sana. Yaani nikizungumzia mbali mbali kweli. Sijui unanielewa? Nimevuka karibia vijiji 9, yaani nilikuwa naelekea kijiji cha 10. Yaani bora tu nikaona nitokomee tu mbali kabisa, nikae mbali na wewe. Ila kwa sababu tu ya damu. Kama unavyojua, tumebaki wawili tu, wazazi wetu wametangulia mbele ya haki, tukalelewa na bibi. Bibi naye pia ametangulia mbele za haki, tumebaki wawili. Nikafikiria endapo niko mbali likakukuta tatizo, nitajuaje au nitapataje taarifa? Ukanisukuma moyo wa kurudi tena hapa nyumbani. Sasa nakukanya hizo tabia zako ambazo unaziendekeza endekeza humu ndani, mara kujifanya sijui na mwenzi bibi, sijui na enzi, sijui mizimu, sijui na enzi nini, achana navyo. Yaani katika vitu mimi sivipendi. Wewe mwenyewe unajua kilichoniondoa hapa. Mara sijui ifanye kujifunga makaniki, sijui kuchukua mandunguli kuzungusha, mara kuchukua unga kupuliza ndani. Hivyo vitu mimi sivimind. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo sasa ninachokitegemea hapa baada ya kurudi ni mabadiliko tu, sio kitu kingine. Nadhani tumeelewana.
Sawa, nimekuelewa.
Gwiji.
Ushaanza tena.
Haya, mimi sina la kuzungumza. Niliyozungumza nadhani umeelewa. Sije katokea siku hapo unarudia tena nikakuzaba vibao, ukasema unanionea kwa vile sijui yatima, ukasahau kabisa wote sisi ni yatima. Ila yatima sisi inatakiwa tuleane ili mambo yanyooke. Tumeelewana kabisa. Sitojali kwamba wewe ndio umetangulia kuja duniani. Sasa hivi mimi najiona ndo baba, najiona mimi ndo mama. Ukukulia wewe utabaki kuwa mtoto wa kike na mimi nitabaki kuwa mtoto wa kiume. Nadhani tumeelewana. Hivyo niache mimi nikapumzike kwa sababu nimechoka, nimetembea kweli yani. Yaani hii miguu hatari. Nimetembea kweli, kwa hiyo acha nikapumzike. Sitaki usumbufu.
Haya, kapumzike. Kajiona karudi mwenyewe kwa mbinu zake. Ajui kama tumetumia mbinu kwa njia za kiza ili apate kurudi tukamilishe mpango wetu. Funguo imeshafika. Nadhani huu ni muda mwafaka kuutumikia mkoba wangu. Kazi kwako.
Tambua kila kitu, lakini kwa sasa sio muda sahihi kufanya kazi yako. Nina kazi yangu kubwa sana naifanya. Kuna kijakazi wangu namtafuta tangia asubuhi sijamuona.
Kijakazi au msukule?
Huyo ni zaidi ya msukule, maana nimetumia gharama kubwa sana mpaka kumpata, na ninahisi kuna watu wananichezea mchezo, ila wacha nikamtafute. Nikimuona nitakuja kufanya kazi yako.
Sawa.
We vipi? Inakuwaje mbona mnakimbizana? Yule nani kwani?
Hata namjua wapi mwanangu? Mwanangu kitendo kilichotokea huko. Hata nikakwambia uje kuja kuamini. Wallahi nakwambia Melody. Humo huko unakojoa, afu kaja mtu mbele yako akaana kunywa mkojo.
Sikunywa mkojo. Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Sio unacheka, serious nakwambia.
Kwani yule nani?
Hata namjua wapi mtu mwenyewe hata eleweki, mimi simjui.
Ila inavyoonekana yule sio kichaa, kwa sababu kichaa hawezi kuwa vile. Na mimi tangia nizaliwe sijaona kushuhudia kichaa anakunywa mkojo. Yaani mtu anakojoa hivi yuko chini yako anakinga mkojo. Sijawahi kuona. Alafu kingine nashangaa yaani mtu nimeonana naye hivi tu mwanangu nywele zimesisimka. Yaani oya mwanangu, hapa kuna kitu kinaendelea. Hivi unajua kama hapa nilitoka kijijini hapa.
Mwanangu mimi hata sina taarifa naye.
Mimi mwanangu hapa nilitoka. Mazingira yani sisteli inaonekana kuna rafiki zake wananishashisha ujinga kuingia kwenye mambo ya uchawi uchawi. Umeona? Kwa sababu mle ndani marehemu bibi kuna vitu aliviachaga. Alafu sister inaonekana vile vitu anavishobokea kinoma. Nikajua hizi mada za kishetani. Kwa hiyo kiukweli mimi vile vitu sikulizika navyo. Nimejaribu kumpangilia sister hizo misha ambazo unazifanyia sio mzuri, akanielewa. Mimi ikabidi nifanyaje? Nichekeche. Ila nilikoenda nimefikiria nikaona nimeondoka ndio. Lakini sasa kama sister ile inaonekana kweli yuko serious habari ya kuwa mchawi, si yatakuwa yale yale. Hakuna nilichokifanya. Nikaamua bora nirudi. Kwa hapo mwanangu mimi nimerudi, hapa cha kwanza inabidi tufanye utafiti tujue yule ni nani.
Mwanangu cha kushangaza. Mwanangu nimemaliza kukojoa na mkojo amejilamba. Sasa nakimbia, nikajua huyu mtu ataniacha. Ugeuka nyuma mwanangu huyu mtu anakuja. Nikigeuka nyuma huyo, mwanangu kanashika. Sio unacheka mwanangu kukojoa.
Kwa hiyo kakali anza.
Oya.
Mwanangu hiki kijiji mwanangu kina majanga. Oya. Oya mwanangu. Sikia, nilichokiongea ndo hiko. Tunyanyue mbaliga zetu, tujue tunaanzia wapi.
Kwa hiyo mwanangu nataka kurudi huko.
Sasa wewe unataka uende wapi?
Mwanangu mimi kunaogopa sirudi.
Kwani wewe kwako wapi?
Sikatai kwangu huko ila mimi nitapita tu nje kwa nje nitafika mpaka nyumbani mwanangu.
Sasa huku unaenda wapi? Ngoja wewe tuende. Wewe tuende. Jamani, kama tulivyokubaliana hapa no kurudi nyuma. Kwa sababu kwa mazingira ambayo yanatokea hapa kijijini kwetu, kwa mtu mwenye akili timamu hawezi akayavumilia. Hivyo na imani watu wote tuliokutana hapa ni watu ambao tuna uchungu sana na maendeleo ya kijiji chetu. Hivi tujiulize, umeme umeisha kijiji jirani, kwa nini usifike huku? Yaani mambo ya ovyo tu ambayo yanatokea, tulali kwa raha, mapaka wanalialia, chuma ulete ndo amejaa, macheche wamejaa hapa kijijini. Yaani kiufupi hakuna maendeleo yoyote. Sasa basi, kama tumekubaliana kwamba hii leo ni siku ambayo ya kufanya misheni ya kupita kila nyumba, yoyote ambaye tunajua kabisa ana imani za kichawi tunadili naye. Basi hilo jambo tuhakikishe leo tunafanyaje?
Limepita.
Tunalikamilisha. Sijui tunaelewana?
Oh, sasa huko dada yako yupo kwenye huu ukumbo.
Yaani hapa kila mmoja lazima tupite kwake. Anaweza kukuta sio wenyewe hapa, labda katika mmoja wetu hapa ana ubaya. Mimi binafsi yangu niwaambieni tu tena, kama itakuwa vizuri kabisa mkaenda kwanza nyumbani pale. Ila nyumbani mimi sitaki niwepo, kwa sababu nikiwepo mtasema huyu bwana wewe itakuwa hata vitu vyake labda anajua alivyoweka anavificha, sijui hivi na hivi. Mnaenda nyinyi kama nyinyi. Kama mtamkuta sister akizingua nitieni makofi, ila muhakikishe tu kwamba kila kitu kimefanyaje, kimeenda sawa.
Sawa, hilo limepita.
Ni kweli jamaangu, kitu unachokizungumza ni cha ukweli kabisa. Kama mimi zangu jana natoka shamba nilienda kutega mitego ya kwale kama mnavyonijua kama kawaida yangu, umeelewa? Kipindi narudi niko njiani, kuna chaka moja hivi nikakonea, lengo langu nikajisaidia haja ndogo. Nikasema ngoja nikajisaidie. Unaona? Ile kufika ile nimeanza kujisaidia pale, ghafla pap anatokea namuona mtu chini pale anakunywa mkojo wangu. Nikajiuliza hii imekakaaje hii?
Hapo hapo. Kwa hiyo mwanangu aliyokukuta wewe na mimi hivyo hivyo mwanangu, huwezi amini.
Na wewe tena?
Kama alivyosema hapo awali bwana Razaki, kuwa ndo maana kijiji chetu hakiendelei. Yaani utakuta unaamka usiku unasikia sauti za ajabu ajabu, mpaka wanalialia. Yaani sauti za kibinadamu wakati wamekuwa mapaka.
Hivi unakumbuka ile siku ambayo mmenikuta pepa cha nne? Nimeshangaa nimeduaa. Nikakwambieni siko sawa kwa jambo ambalo nililoliona kwa tukio lililonitokea. Maana kuna mtu ambaye nilipishana naye. Badala ya kumuona yeye tu, moyo wangu ulienda kwa spidi, yani ulikuwa unapiga sana, mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio. Na nywele zangu zikasisimuka. Yaani nikawa sielewi, ndio maana nikakwambieni hivi. Kuna mtu ambaye nimpishana nayo. Naona kama ni sio wa kawaida, japo jumbile lake ni kama sisi tu.
Ila mlishindwa kuniamini. Nadhani leo hii ndipo umejionea wewe mwenyewe kwamba kweli matatizo kijijini kwetu.
Tunaenda kwa huyu, tunaenda kwako, tunaenda kwa huyu. Kila kitu tuhakikishe tunafanyaje? Lazima tujihakikishe sisi wenyewe tuko wasafi ndio tunaenda kwenye nyumba zingine. Tumekubaliana?
Poa, hamna baya.
No kupoteza muda. Mwenye rungu, mwenye panga, mwenye shado, mwenye nyundo, kamata. Wanasema mchawi ukintisha tu anakuwa hana nguvu. Tukubali tu vyovyote vile, kama wamesema sijui tutakuwa vichaa sijui ya hiyo potelea mbali, tutajua huko huko.
Ehe, hilo limepita. Na vipi kuhusu jamaa kunywa mkojo?
Sasa sikilizeni. Yule bwana inasemekana ikifikia hatua kuonekana kwamba mtu anataka yani ile, na hapo sasa ndo tujiulize inakuwaje eti mtu unataka ujisaidie tu, huyu ametokea hapo hapo. Anajuaje kama sasa mtu anajisaidia?
Jambo la kujishangaza.
Yaani anajuaje kwamba hapa sasa mtu anajisaidia? Yaani ghafla, alafu wakati unajisaidia umuone. Ukisinzia kidogo hivi ukifumbua macho huyu. Yule mtu sio wa kawaida. Hilo tatizo. Kama vipi tunaanza na yeye? Na yule tukimbana tutajua chanzo ni nini. Tumeelewana? Haina haja kupoteza muda. Mission ianze katika hiki kijiji. Yaani hapo tuchafuke tu. Kama tutakuwa vichaa, tutakuwa machizi kwa ajili ya kuchoma choma vitu vya kichawi, anajua Mungu. Ile ili mradi ili jambo lifanyaje? Tumeelewana nadhani. Twendeni.
Huyo wanangu huyu jamani.
Wewe nani? Wewe nani? Ambao sisi tukikojoa mkojo, wewe unalala chini unakunywa. Hali ya kwa sisi energy tunanunua kwa bei ghali. Ina maana wewe unakunywa mkojo wetu, unakunywa energy kupitia mikojo yetu. Wewe nani? Tuambie wewe nani?
Mimi najua ni binadamu domo.
Domo wewe nani? Niangalie, unakumbuka sura hii? Ulinyoa mkojo sana, nataka unilipe.
Wewe nani?
Oya, sikilizeni, sikilizeni. Kama tulivyokubaliana, hii mission tunaipiga kimya kimya. Sawa? Huyu tunaenda kumsomea kesi mbele ya safari. Twende. Huyu bwana anaonekana hataki kusema anatokea wapi. Vipigo viendelee mpaka aseme kwamba huyu nani na ametokea wapi, kwa sababu haiwezekani atuletee maseke katika kijiji chetu. Oya, vipigo vinaendelea.
Mkuu, kuna taarifa nimekuletea. Kakaangu amesharudi. Hili jambo nilimwachia Nisha aweze kulikamilisha, ila hawezi kulifanya kwa sasa na majukumu yake. Kwa hiyo nimeona bora nikuletee wewe uweze kulifanya kwa wakati.
Anerlisa, naona unakaribia kutawazwa na kuwa malkia katika chama chetu cha kichawi, na hivyo hivyo naona unatuletea nuru katika chama chetu cha kichawi. Hivyo basi, ili uweze kutawazwa na kuwa malkia katika chama hiki, inakupaswa utoe kafara.
Kafara?
Ndio.
Inakuwaje uniambie sasa hivi nitoe kafara? Mbona mwanzo mlikuwa mnaniambia?
Kila jambo kubwa lina hatua kwa hatua. Hivyo basi, hata bibi yako aliwatoa wazazi wako wewe.
Sasa kama bibi yangu amewatoa wazazi wangu mimi namtoa nani?
Ndio maana tuliweza kukusaidia kumrudisha kaka yako ili umtoe kafara.
Haiwezekani. Mimi sitaki. Kama ni hivyo mimi sitaki basi.
Tunafuata agizo la bibi yako. Alituambia tufanye uwe malkia.
Hapana.
Utake usitake, lazima utoe kafara.
Hapana. Hivi mkuu, umeniambia nimtoe kafara kaka?
Ndio.
Basi sawa, naenda kumtoa kaka kafara sasa hivi.
Basi sawa.
We. Dada Melissa, imefikia hatua kabisa uko tayari mimi kunitoa kafara? Wazazi wetu wamekufa, tumebaki mimi na wewe tu katika hii dunia. Leo unashawishiwa na huyu mpuuzi eti unitoe mimi kafara?
Tulia kijana, upo katika himaya ya watu, kuwa mtulivu, sawa?
Nisikilize, sikujui unijui, japo taarifa zako ninazo kwamba wewe ndio mtu ambao unajifanya sijui watu wanaenda kufanya kazi, wakija kukudai pesa unawaletea mambo ya ajabu ajabu. Nisikilize, yaani bora ucheze na vitu vingine, lakini sio familia yangu. Nimebaki naye huyu tu ndio mtu ambaye naomwangalia sasa kama mama yangu au kila kitu. Mimi nilikuwa nashangaa dada ujasiri anaupata wapi wa kuendekeza vitu kama hivi? Kumbe ni wewe. Wewe kwenu una watu ambao unaweza ukashirikisha hivi vitu vya kipumbavu ambao unavifanya. Unajua na naye wewe huyu?
Kabla hii kafara hajaifanya yule dada yako, nitaifanya mimi mwenyewe hapa hapa nyumbani kwangu.
We. Unataka unitoe kafara nani?
Wewe mbona leo umeingia cha kike baba? Wewe.
Mwanangu umenia chuo cha wanawake mzee.
Sogea huko. Sogea huko. Oya wazee.
Unitoe kafara nani?
Oya sikilizeni kama tulivyokubaliana. Uchawi mwisho.
Mwisho.
Uchawi mwisho.
Mwisho.
Ehe, uchawi dawa yake kojo. Na ndio maana nikwambia tugonge energy za nguvu leo hapa kijijini. Wachawi wote watajua wajui. Sasa huyu ndo anajifanya sio anajifanya sijui kujitoa toa kopi. Nilishawaambia hawa dawa yao mikwala na wakizingua kuwachezesha vitasa. Hakikisheni leo hapo uchawi unafanyaje?
Inaisha.
Tulivyokubaliana. Kama ndani kuna tunguli baba, pigeni moto au mkojolee.
Kwenyewe moja kwa moja ukojolea mwanangu.
Tumeelewana?
Poa, haina noma.
Wewe nyumbani.
Wewe sikia wewe mzee Nkaruma, usijui Nkaruma, sijui Nkaruma mbwa kwa umenilimisha kule, hapo hujanipata 100. Sikiliza. Hii hapa naingia ndani, nikukuta makorokoro yako yote unajivunia sijui mchawi sijui nini. Nenda kukojolea.
Ndio kikubwa.
Eh.
Kijana
Wewe usinitishe.
Inawezekana nyea tu mwanangu. Kojolea nachoma moto, ikiwezekana nyea.
Umebobea.
Umeyakanyaga wajifanya muone. Uone wako unaita usiku. Fanya mchana na usiku ili uonekane kwamba wewe bingwa.
Wewe wazee. Kila kitu kimeisha.
Ah, yeah, ikiwezekana. Wewe unampandisha sauti nani? Oh, apigwe za kitambo hizo. Yaani wewe nikikwa bila uchawi hiyo. Mwanangu wewe bonge ya sharobalo. Alafu mwanangu mazingira ambayo unaishi unaonekana wewe mzee, kumbe mtoto mdogo tu, kijana tu, rika zetu. Pimbi wewe. Takuchekecha.
Alafu wewe Kobe.
Acha uchawi.
Huyu pimbi huyu shoga mnamchekea huyu.
Utakufa siku sio zako mchawi wewe.
Sasa mimi kipi kinachoniliza wakati uchawi wenyewe mimi ndo nautengeneza? Sasa wale mabusha yanawahusu.